Swali langu linauliza hivi, kulingana na maelezo na mada uliyoieleza, ilikuwa nasikia machozi yanataka kunitoka, sababu NATHEPA ilileta shughuli kama hii ifanyike Mombasa ya utamaduni wa madaktari, tukapewa uwezo wa kwenda mbio kuitengeneza hiyo shughuli kama watu wa Mombasa. Tukaweza kwenda mbio, tukaandika barua ili tupewe pesa na county government ya Mombasa ili hii shughuli isimame. Tukatengeza budget ambayo niko na ushahidi wa karatasi ambayo imebakia kumbukumbu kwenye faili yangu ya kusikitisha. Budget hii ilikuwa yahitaji pesa ya shilingi 180,000 peke yake. Tukatoka mimi kama secretary na chairman wangu na kamati kuu, tukaenda mpaka kwa county government kuomba pesa za kusaidiwa tusimamishe shughuli kama hii. Cha kusikitisha, wizara ya culture ilisema haina pesa ya kuipa NATHEPA, ili tukatalia pesa katikati, haitambui NATHEPA. Wizara ya culture, utamaduni katika county government ya Mombasa. Then tukaenda tukapata ushauri wao, wakatuambia nyinyi mwafaa kupewa pesa na wizara ya afya, nyinyi si watu wa wizara ya utamaduni, nyinyi madaktari. Tukaenda kwa wizara, kwa ofisi ya waziri wa afya kaunti ya Mombasa, tukapeleka hii karatasi yetu na maelezo pia, tukajibiwa nyinyi si wetu, hamuna haki ya kupata pesa, sisi hatujui kama kuna madaktari wala kuna NATHEPA ambao ni madokta wa kienyeji. Kwa hivyo tukawa standard, hatukakosa pesa kwa wizara ya utamaduni kwa kaunti ya Mombasa, tukakosa pesa kwa wizara ya afya, ikafee workshop yetu, tukawa wanyonge na wenye kusikitika. Leo tumekuja katika semina kama ile ile katika kaunti ya Nairobi. Swali langu nauliza hivi, sisi tunafaa kusaidiwa kama madaktari wa kienyeji na wizara ya utamaduni au tuko katika wizara ya afya?
Kitu kikubwa ambacho jana tulikaa mkutano ndani ya nyumba yangu na watu wangu, tulisema tuwakaribishe rasmi kwa heshima za mahali hapa. Na alhamdulillah, ingawaje tulichelewa ile time inayotakiwa, lakini kuchelewa si kama kukosa kufika, tumefika. Tumewakaribisha rasmi. Mimi kama mwenye mahali hapa ambaye mara nyingi mwanisoma kwenye Facebook Mzimle Kaimu Idarus na mambo mengi ambayo dunia imenitambua juu yake kuhusu masuala ya utabibu na masuala ya kielimu. Sasa hii taifa la Kenya leo imenitambua kunipa mamlaka ya kusimamia matabibu wote Kenya nzima chini ya leseni na sheria za nchi. Kwa hivyo mimi ndio nimetoa leseni kama mambo mnavyoona kwenye magazeti na vile sehemu nyingine ya matangazo. Vile vile heshima kubwa ya mahali hapa si nyinyi kula. Kula ni jambo la makaribisho tu. Heshima kubwa nyinyi mahali hapa ni sisi kuwasimamisha mahali kama hapa, tukaweza kutoa chombo kama hichi. Pengine watu duniani wengi hawaelewi siri ya hichi chombo, lakini wachache katika walio na ngazi za juu za kiserikali za kiuongozi wajua. Lau kama mtu ataona leo mmeshika hichi kitu, wataelewa heshima ambayo mmetoa mahali hapa. Hichi ni chombo ambacho kimetumika kina karne 14. Hichi ndio chombo ambacho cha babu yangu ni mkubwa wa kwanza alichukuliwa akafunzwa akiwa na miaka 5, akaondoshwa kabisa, akapigishwa miaka 25 cha kwa kibaba, akapewa vyombo vya kazi vya kupigia watu kwa utibabu pamoja na vyeo. Hichi chombo ndicho alikuja nacho akiwa amekibeba, amepewa kutokana na malezi aliyofunzwa kule. Hichi chombo kikibeba kina asili ya utabibu, kina asili ya tarehe, kina asili ya heshima kubwa. Kitu kama hichi
Ona. Tulia Grace.
katika kaunti ya Kaloleni kulikuwa na kesi mbaya sana, nikaitwa kule na county commissioner pamoja na DCIO, wakaniuliza huyu mganga tumemshika kulingana na ratiba zetu ni kadha kadha. Je, kulingana na ule uwezo uliokuwa na sheria mnaotumia, mtatuambia vipi ili tushirikiane sisi na nyinyi tuzuie huu ubaya?
Tukamwambia fanya hivi, fanya hivi. Alipofanya ikawa tumesaidia serikali na vile vile tumeweza kujisaidia kwa sababu ya kulinda hili jina la udaktari kwa vile limeharibika sana. Vile vile ningependa tu kusema kuwa tumelazimishwa kuja kuwaona kwa sababu za kuweza kuunga mkono hii sera ya serikali ya kutaka hawa madaktari wa kienyeji wawe katika mkataba, wajisajili. Kuna fomu maalum ambao wanajaza kupitia kwetu, wanalipa, inaenda Nairobi, inasainiwa, analetewa kibali cha kazi, certificate, ID kama ya daktari hospitali, na vile vile kabla ya hapo anapimiwa dawa zake kupitia katika Ministry ya Culture au katika Kenyatta University. Dawa zake zinapimwa, zile ambazo anatumia kwa watu zijulikane madhara yake na faida yake. Na vile vile tumeweza kuenda katika hili shirika kufunguliwa budget ya kuweka vituo vya kufanya research za dawa. Tumeweza kutambua magonjwa mengi yana dawa. Mojawapo ni kensa, kama mlivyoona katika gazeti la mwezi uliopita, waziri asema na nataka msaada kwa madaktari wa kienyeji wanisaidie ili gonjwa la kensa tutakabiliana nalo vipi. Na tuliweza kumpa dawa akaweza kufaulu, na sasa anajigamba juu ya dawa hizi. Tumetoa dawa sita za kensa. Kumbe tunazo tiba za kuweza kusaidia jamii, lakini hatukuwa na nafasi ya kuwekwa tukatambuliwa kama madaktari. Baada ya wizara kutambua kuwa sisi ni madaktari, lakini tiba zetu zimefichika, waliweza kutuambia sasa tutawachukua tuwatie katika utendakazi na tuwatambue kama madaktari, lakini tutabidi kwanza tupime dawa, twende na vipimo, tujue kwa dawa zenu hazitodhuru wananchi, na vile vile tuweze kujua mtapata sheria fulani. Sasa ndio ikaundwa hii sheria ambayo ilipitishwa katika Kenya Gazette, na sasa katika bili zetu mbili tulizopeleka bungeni, moja tayari imepita ya afya imepita, hii nyingine inafanyiwa ukarabati sehemu kidogo, rais sasa hivi ataisaini. Vile vile tunapenda kufurahi kwa rais akaweza kufanya harambee kubwa ya Kenya nzima kutokana na hili shirika liweze kupata funds, kwa vile kabla haijaingia katika budget lipate funds ya kwanza ya kuweza kufanya project katika kila kaunti. Tutafungua hospitali kila kaunti, tutakuwa na maofisi ya kazi, vile vile tutakuwa na hizi idara za kufanya research dawa, na tutaweza pia kuwa karibu na ofisi za utawala ili kuweza kuwapa wananchi manufaa na kuwazuilia na hasara zitakazoweza wapata. Saa nyingine, kwa mfano kama mimi naruhusiwa kusaini kumpasisha daktari yoyote wa kienyeji awe daktari, iwapo nitakuwa nimefanyia interview fulani kama katibu wa chama, niweze kumkabidhi. Nimegundua kama ilivyokuwa lengo la kubuniwa hili shirika ni kuwa wengi waweza bila kujua. Matabibu wengi wa kienyeji wa nyumbani wanatumia dawa nyingi ambazo wanawapa watu, nyingine hazina muamala mwema. Kwa mfano, wakati nafanyia interview daktari mmoja, namuuliza mgonjwa akiwa anaumwa na tumbo utamtibu kwa dawa gani? Akaniambia natumia mizizi ya mkunde namchemshia namba. Hapo niliweza kutambua, nikachukua mzizi wa mkunde nikaufanyia research tena kwa pimo, kumbe ni sumu yenye kuua taratibu, inaua viungo fulani au vitu fulani ndani ya mwili bila mtu kujua. Baada ya muda fulani mtu anachukua maradhi fulani. Ikawa gazeti kuwa kuanzia sasa hairuhusiwi kwa daktari yoyote kutumia mzizi wa mkunde. Kwa hivyo tunaona kuwa kuna faida kuwepo kwa shirika letu hili ambalo litasaidiana zaidi ili tuweze kujua kuwa hawa jamii iliyoko haitodhurika kupitia hawa madaktari wa kienyeji, kwa sababu wako underground, wako chini sana, wamejificha na vile vile hakuna watu wa kuweza kuwatambua. Ndio tufungue shirika ili wajiandikishe, wajulikane na waweze kuchunguzwa, na vile vile waweze kuwa wana manufaa, manufaa yale yaweze kutumika kwa faida ya Kenya nzima, na ikiwa wana hasara, zile hasara zizuiliwe zisiweze sababisha. Kwa hivyo kutokana na hiyo hasara tutazuia huyu daktari asiweze kutoa permit ya kuhudumia wananchi katika masuala ya afya. Na vile vile katika faida niliyopata, nilitembelewa na kiongozi ambaye ni mbunge wa Kisauni, akataka nimsaidie na dawa ya ugonjwa fulani. Niliweza kumpa ile dawa aliyotumia, akasema maradhi yamechukua miaka 20. Huwezi amini Dr. Mohamed, kwa dawa yako huyu muda sasa imenisaidia sana. Kwa hiyo akaandika barua kuhasisha kwa hawa madaktari wa asili wana faida kwa jamii. Mimi kama mbunge wa Kisauni, gonjwa ambalo linanisumbua zaidi ya miaka 20, nimeweza pata dawa kwake kwa muda mchache sana, nilitumia ile gonjwa limeondoka. Nikamwambia hii ndio faida ya sisi kuwepo, kwa hivyo utatusaidia.
Vipi? Yeye ni mmoja katika alipiga kura bungeni hizi bills za madaktari zipite, na zimepita. Nashukuru Rais ameweza kuzitambua na ameweza sema sasa na tunaelekea katika kuwatengezea jambo fulani, na vile vile mmeingia katika sheria. Kwa niaba ya shirika la NAPEPA na wenzangu tulioko hapa, na hili ni shirika la Kenya nzima, liko katika kila kaunti, latawaliwa kitaifa na vile vile kikaunti kwa uongozi. Na nishukuru sana ofisi ya County Commissioner hii ya kaunti ya Mombasa, kwa sababu ndio kaunti ofisi ya kwanza iliyonipokea na ikaniita kwa mkutano kama nikikumbuka kwa yule aliyekuwa wa kwanza kabla yake, lakini hii ni kuonyesha kuwa anajali au anatambua zaidi umuhimu wa kukaa na viongozi wa madaktari. Vile vile nashukuru nyote mlioko hapa, machifu na manaibu wa machifu pamoja na mke wangu vile vile, kwa sababu ya kuwa mmefika wakati wenu wa dakika 10, si machezo. Dakika moja katika jambo kama hili la kuweza kukaa chini kumsikiza ni jambo lenye faida na maana. Natoa shukrani zangu za dhati na naomba ushirikiano wenu, kwa sababu hii ni mojawapo katika sera ya serikali hivi sasa. Kwa hivyo watu wa kwanza nyinyi ndio mtatunga mkono.
Kwa hivyo sawa, lengo lenu mlikuwa mnataka muwe na nafasi ya kukutana na machifu na huyu bwana hapa.
Naam.
Kwa hivyo wakati mkiwa tayari ama mna mipango, mna uhuru wa kukutana nao na kupanga mipango kuweza kuwasaidia, labda njia ya kuelimisha watu, njia ya kupambana na waganga ambao ni wanaitwa waganga nani wale waganga mabandia, waganga mabandia wana dawa ghushi, zile dawa ambazo hazifai, mambo kama hayo.
Ndio. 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 Very good. Mabandia. Very good. Very good. Yes. Yes.
Kwa hivyo tutashirikiana. Leo ilikuwa ni kujuana, lakini mtakuwa na mikutano labda zaidi ya kuelimisha.
Asante sana. Yeah. Asante. Yule anaondoka yule rohani mkubwa wa Mzimle Idarus. Mfalme kwa hapa ndio yuko tayari. Jabali hili limefanywa kazi za utabibu miaka na miaka, karne nyingi duniani. Liko gazeti la World Gazette latambuliwa kimataifa. Kwa hivyo hatukuja safari ya kutembea, tukuja safari ya kidawa na maagizo ya ile ndoto zenu za Adam na Mama jana wakati ya mkobani, ndio ili niwachukue kighafla, msijue hii safari. Tulikuwa tuja na huyu huyu, tutapangia siku yao, kwa sababu jana tulikuwa na dharura. Bahati nzuri ile kuchelewa chelewa, nikasema ngoja ukuje kukute. Ndio Mungu akaja ndani akapiga simu, nikamwambia ufanye vizuri, njoo Mombasa invest market. Kwa hiyo nakuitia kazi, lakini sifai kukuambia mkuu. Nataka nikuite. Sasa hii safari imeletwa, lengo lake madhumuni uje mvunde yai ndani ya hili jabali. Wavunda yai huku anuilia mambo yako yale ya kikazi na biashara. Wavunda. Sasa utaingia hapa ndani, utaingia moja moja. Waona hapa? Waingia huko ndani. Nenda ndani kabisa mpaka huko mwisho. Mkono wako wa kushoto. Ukifika mwisho kabisa. Ukishaenda hivi, mwisho ni hivi. Ukifika mwisho kabisa, kaa mkono wako wa kushoto, geuka hivi. Uangalie huko. Utaona kuna kama mfano wa tundu kubwa utaliona mbele yako kwenye kifua chako. Hilo tundu. Hapo ndio chukua yai ufanye uvunje, alafu unuilie mambo yako. Taja jina lako, utaje la babako, la babu yako na la mama. Kisha ukivunja ndio unuilia. Sema nauomba uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na karama za mfalme aliyekuwa mahali hapa, nitoke kwenye huu maskini na nifungukiwe na mabiashara, kazi, riziki, mambo yote yale ambayo ni mazuri ya kipesa, yani tafute mimi nilipo, si mimi nihangaike kuyatafuta. Kwa hivyo unuilie manuilio yako kwa dhati vile unavyotaka, alafu utoke. Sasa kwa huko tunataka kosa moja, mayai mawili yeye kwake limvundika, ina maana ana nuksi fulani imemwandaa. Kwa hivyo itabidi utarepeat kulipa ile ada mkoba tena, alafu tuulize process ni ipi, sawa, ya kukosea kuvunda yao. Sasa tutaenda kia ndani.
Navunja na pamoja kuyavunja na.
Rudi kwa hivi.
Ooh, oh, Osemero, Jane Mame, Jane Mame, Osemero, Osemero, Osemero,
Kamaria, saa 4 Zohali, saa 5 Mushtara, saa 6 Mirihi, saa 7 Shamsia, saa 8 Zaharia, saa 9 Atwaridi, saa 10 Kamaria, saa 11 Zohali, saa 12 Mushtara.
Osemero, Jane Mametika. Oh, Osemero, Jane Mametika. Jane Mametika. Esemero, Esemero, Esemero.
Wanaweza kuja ustahimilivu ni mtu binafsi, wewe mwenyewe kuchukulia kwako katika yale ambayo wewe umeudhika au umefanyiwa ukawa mstahamilivu. Wanaweza kuwa hatua au unaweza kupeleka mambo haya katika sheria au ukachukua mkono wako mwenyewe ukaweza kutetea, lakini mimi nitastahimili, nikaumia, lakini baadaye kuna faida fulani ambayo ikapatikana kwa kustahimilivu. Ustahimilivu huwa wazaa pea mbili, huwa wazaa faida mbili, ima upate au ukose. Mara nyingi sana tunaona ilikuwa katika masala ya dini kustahimili, ndio wazaa ushindi. Kwa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopigwa mawe Taif akastahimili, wafanye nini hao wakitaka wamvunje vunje wafunge funge, sema la, hawa hawakwenda kifani. Huenda wao baadaye wakawa ndio watakaosimama katika lile ambalo wao walipinga na wakawa mstari wa mbele. Pale ustahimilivu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulisababisha kizazi ambacho kiliweza kumpa ushindi katika mapigano ya dini. Ustahimilivu sehemu ya pili inaweza kupoteza faida na ule mwingine ustahimili, lakini si wakati wa kustahimili. Kuna wakati huwezi kustahimili. Ukistahimili huwa wapoteza haki zako. Ukistahimili huwa mambo yapitishwa kama sheria. Ustahimili kwenye sheria, sheria ikapita, watu wakarusha mikono wote. Ilipopita wewe ukasema mimi nilikuwa nastahimili, baadaye nizungumze, lakini kura ishapita, waambiwa kuwa wengi wamepitisha.
Wazungu wanasema too late.
Sasa ustahimilivu una wakati wake. Kuna wakati wafaa ustahimili na kuna wakati huwezi stahimili. Lakini mambo yote haya yasaidiwa na nini? Yasaidiwa na wakati, kulingana na ule wakati ulipo. Ikiwa wakati wa kustahimili, utastahimili. Ikiwa wakati sio kustahimili, ukistahimili huwa wapoteza haki zako, wapoteza mpaka ushindi. Kwa hivyo mimi naona ni mtu kuangalia wakati.
Osemero.
Ya Rabbi, twaomba kwako tujalie waja wako, utupe shufa zako neema zitoke kwako. Ya Rabbi, twaomba kwako tujalie waja wako, utupe shufa zako neema zitoke kwako. Ilahi Mola Razaki muabudiwa wa haki, katumba malukuki katika hii dunia. Ilahi Mola Razaki muabudiwa wa haki, katumba malukuki katika hii dunia. Ndiyo Rabbi msemezi, sauti na viziwizi, siafuna sisimizi, wote uwaruzuku yeye. Ndiyo Rabbi msemezi, sauti na viziwizi, siafuna sisimizi, wote uwaruzuku yeye. Katumba wanadamu mataifa kemkem, tukaenea kaumu katika hii dunia. Rabbi kwa kudura zake katumba waja wake, waume kwa wanawake tupate muabudia. Katumba makusudu kutwa kucha tusujudu, tusiwe kama wadudu wasiojua sheria.
Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, salawatullah alayka. Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, salawatullah alayka. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.